Naam, tusonge mbele mtazamaji. Serikali imetakiwa kuhamasisha wanawake na wasichana wadogo katika maeneo mashinani kuhusu jinsi ya kushughulikia visa vya dhuluma za kijinsia. Akizungumza wakati wa matembezi ya kuadhimisha vita dhidi ya mauaji ya wanawake, mwanaharakati Rachel Mwikali ameikosoa serikali kutokana na ufadhili hafifu kwa washikadau wanaokabiliana na visa hivyo. Aidha, amelalamikia gharama ya juu na mchakato mrefu wa kupata haki katika visa hivyo.
Na tumekuja hapa kuweza kuengage na duty bearers wa Machakos County, ambapo tumekuwa na Senator Machakos County, Honorable Esther Kavindu, pia kuweza kumpatia commitment zetu zenye bado tunafuatilia, kwa sababu serikali bado ijachukulia vitu zingine serious kwa mechanism ya kuensure that tuko safe. Pia accountability ya zile dhuluma tumefanyiwa pia sisi pia watu wa femicide na serikali zilifanyika last year tarehe 10 mwezi wa 12, International Human Rights Day, duty bearers wanaensure that tunapata justice wenye tulidhulumiwa.
Advice yangu kwa wanaume wote, ningeomba kama itawezekana, mwanaume yeyote anayosikia hii sauti, tuungane pamoja, tutetee wanawake. Wanawake ndio huleta generation. Mwanaume akiwa duniani peke yake hakuna kitu atafanya. Ukiangalia Biblia, Adamu alikuwa mwanaume, mbona Mungu akamuumbia mwanamke?
The president, we must be allocated more money to be able to educate our women and children about femicide and gender-based violence. Kwa sababu bila kuelimishwa hawatajua. Uuaji wa wanawake lazima ukomeshwe. Me, when I hear a woman has been affected in one way or the other, it really touches me.
Naam, mtazamaji, tusalie katika masuala ya haki za kibinadamu. Mashirika ya kijamii na wanaharakati